Kwenye bara hili la Afrika wako wachezaji wana uwezo mkubwa kuliko Debora, wapo, isipokuwa shida kubwa iliyopo, baadhi ya viongozi ni wavivu kwenda kufanya nini?
Wachukue.
Research.
Shida kubwa iliyopo.
Wache viongozi wengi wavivu kufanya research.
E bwana, tuzungumzie hili ambalo jana limeweza kutweet sana. Alizungumza kocha Nasir bin Nabi na kuelekeza kwamba ameuomba uongozi wa Kaizer Chiefs kuelekea katika dirisha hili dogo ya kwamba waende wakafanye sajili katika ardhi ya Tanzania ya kumchukua bwana mdogo Feisal kuelekea pale Kaizer Chiefs. Unaiona hii ni nafasi ya wachezaji wazawa kwenda kulitumikia taifa katika mataifa sehemu nyingine kwa ajili ya kupeperusha bendera yetu vizuri?
Naamini kwenye kumbukumbu zangu nyuma nimeshawahi kusema, na hili jibu lake alitofautiani sana na jibu ambalo unajibu kutoka kwa Fernandes Debora. Feisal Salum ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ana uwezo mkubwa. Hakuna mshabiki, hakuna mwanachama wala mpenzi wa mpira wala timu hahitaji kupata huduma ya Feisal Salum Feitoto. Ni mchezaji ambaye mimi naamini ana uwezo wa kucheza timu yoyote nchi yote kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo kama Nusu Nabi anamtaka, mimi naamini kwamba ni mchezaji mzuri, lakini nimwambie mdogo wangu Feisal Salum, mpira ni kazi, mpira ni biashara, mpira nao unaendana na umri. Akae chini ajitafakari, akiona kwamba kuna maslahi mazuri ni wakati wake sasa wa kutoka kwenda kuangalia changamoto nyingine.
Sehemu nyingine.
Kwa hiyo mimi ni mchezaji mzuri, kutakiwa na timu nyingine ni jambo la kawaida. Kikubwa tu nimtakie kheri, kama mambo yake yatakwenda vizuri. Moja, atakwenda kwa karia yake kwenda kuongeza kipato, lakini pili atapata nafasi ya kwenda kuitangaza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu.
E bwana Kisugu aliandika Haji Sunday Manara na kuomba ya kwamba uongozi wa Young Africans uliangalie hili. Kuna miongoni mwa wachezaji ambao wanaelekea kumaliza mkataba wake, akamzungumzia Pacome Zouzoua, akamzungumzia Khalid Aucho na akamzungumzia Tola Kwasi Yao. Yao hakuweka ugumu sana kwa ajili ya kusaini kandarasi, lakini Khalid Aucho pamoja na Pacome Zouzoua wanazungumza ya kwamba nimepata taarifa upande wa pili, pengine na wenyewe wanawanyemelea hawa wachezaji. Mnawaona?
Ya Ngoswe mwachie Ngoswe, na aliyelala usimwamshe, ukimwamsha utalala. Ya Ngoswe mwachie Ngoswe, ya Ngoswe mwachie Ngoswe,
Eh? Shida ile yani watu
ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Aliyelala usimwamshe, ukimwamsha utalala wewe, utalala wewe.
Ukimwamsha kwa hiyo bora usimwamshe
Ya Ngoswe mwachie.
Ngoswe. Yani mimi maoni yangu ni kutaka kuyaona nyinyi wana Simba.
Wewe umesema Haji kenda kuambiwa viongozi wake. Jibu ninalotoa mimi nasema ya Ngoswe waachie, na aliyelala usifanyaje?
Ngoswe. Usimwamshe.
Ukimwamsha
Bwana Kisugu, tumalize na hili hapa sasa. Mwenendo wa Simba msimu huu, matarajio ya ubingwa kwa kila mwana Simba bado yana matumaini na kufufua.
makubwa.
Lakini hii leo kwa upande wa Young Africans wanacheza tena, ambao ni wapinzani wenu katika huu msimu wa mwaka 2024-25. Kesho wanashuka dimbani saa 2:15 dhidi ya Singida Black Stars. Mnawaona Singida iliyochangamka ikiwa chini ya Patrick Aussems kwenda kuzima ndoto za wapinzani wenu?
Kwanza ni ngumu sana kuzungumzia mechi ya kifamilia, ni ngumu sana kuzungumzia mechi ya fungate inayofanyika Zanzibar, ila nizungumzie Simba. Malengo yetu ni yetu kuona namna ambavyo mwaka huu tunachukua ubingwa. Tunaamini tumepoteza pointi 5 dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, pointi 3 dhidi ya Coastal Union pointi 2, tumepoteza pointi 5, na tunaamini ligi ni marathon. Hivi sasa nazungumza nanyi, nafikiri kwetu upande wetu Simba aidha tuna raundi ya 7 au raundi ya 8. Tuna michezo zaidi ya 22 bado iko mbele yetu. Tunaamini tutaendelea kujipanga, tunaamini tutaendelea kupambana. Inshallah, nia na mazumuni iliyopo kuona Simba anakwenda kuchukua ubingwa wa NBC. Inawezekana. Kikubwa kuendelea kujipanga na kutoa support juu ya timu yetu.
Unamfahamu vizuri Patrick Aussems, ni kocha wa namna gani kipindi yuko Msimbazi?
Ni kocha mzuri, ni kocha ambaye ana mbinu kubwa, ni kocha ambaye kama Simba tunamkumbuka kwa sababu alileta mafanikio makubwa. Kwa takriban muda mrefu tulikuwa hatujawahi kufika robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Tunakwenda kuwapiga mkana Red Devils ya Zambia. Dakika ya 14 Alan Sichala anampiga cross, ndugu yangu Bwali anaiweka nyavuni, wanafiki wanashangilia, wanaona Simba safari yao imefanyaje, imefika. Wakati ule Mchezaji huyu nitakayemtaja umri wake bado kijana, damu yake inachemka.
Lakini kwa sasa mzee
Clatous Chota Chama anapiga pasi ya ndani, Jonas Gerald Mkude nungunungu anafanyaje?
Anaweka.
Ngoma 1-1. Ngoma 1-1.
Moja. 45 hiyo.
Dakika 44. Nicolas Jan anapiga cross. Meddie Kagere anaiweka kichwa. Kocha unajua Patrick Aussems. Kwa hiyo mimi namwamini ni kocha mzuri.
Anaweza kuwapa ubingwa Singida Black Stars?
Mipango yao, taratibu yao, nia yao. Jibu kama la mwanzo, ya Ngoso waachie.
Ngosi. Lakini unamuona ushindani pengine msimu huu anaweza akauleta.
Ya Singida Big Star ameonyesha ushindani. Hakuna mtu ambaye anayekataa, ukikataa utakuwa sio mtu wa mpira. Nafikiri amecheza mechi 8, amewini zote, hajapoteza mechi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ni timu nzuri, timu ambayo huwezi kuibeza. Lakini nimesema huwezi ukakaa ukajadili mechi ya kifamilia. Mechi ya kifamilia inachezwa kifamilia, familia. Na ile mechi mimi nasema ni mechi ya fungate. Fungate watu wanihama kutoka sehemu moja kwenda sehemu.
Nyingine.
Nasikia inachezwa Zanzibar, si ndio?
Saa 2.
Sawa. Naombe Mungu.
Neno lolote kwa wana Simba?
Tunacheza Kigoma na Mashujaa siku ya Ijumaa. Sio mechi nyepesi, ni mechi ngumu. Wale ambao watakaopata nafasi kwenda kuisupport timu Kigoma itakuwa jambo jema. Wale ambao watakaokosa nafasi kwenda Kigoma, dua na sala inakubalika kuona namna ambavyo kuombea timu yao. Inshallah niwaambie wana Simba, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, vinavyoonekana visivyoonekana, tutapata pointi 3 dhidi ya Mashujaa.
Mbona umekamia sana Kagera?
Na
Mbona umekamia sana Kagera?
kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa nazungumza naye, mtu wa Bukoba, alizungumza maneno akapitiliza. Nikamwambia kwa sababu wewe unajidai unatusema sisi Wazaramo, nami nataka kwenda Bukoba kwenda kuangalia mji wenu, nami nije kuwafanyaje? Kuwasema. Inshallah nitakwenda Bukoba, nitaenda kuangalia madhaifu na kuja kumwambia rafiki yangu.